Ruka hapo.
Hayo tunaenda wote mara moja. Tunaanza sasa. Tunapiga mara tatu. Tunapaa, tunaruka, tunatoka shairi au sio? Haya, twende. Dodoma walibana bana wakajua watatoboa, limepigwa pirospa na hatimaye wameachia. Ni Mudathiri bwana mgoli ametupia, pointi tatu za muhimu tumeweka kibindoni, limepigwa bila gharama, wananchi tupo juu, tumemkanda Dodoma kigoli kimoja tu. Wewe ukinuna nuna Yanga tunacheka tu.
Masai, umesemaje hapo?
Kimoja kinauma.
Masai akwambia kimoja kinauma. Mambo kama hayo.
Pale uzime afu asubuhi uamke nayo.
Ufanyaje?
Uzime
Ulale uzime afu mmoja amka nayo.
fimbo ya kichwa, unazuia zile fimbo. Ndio leo.
Utaenda kazini unajiuliza vipi?
Ndio leo alichokutana nacho.
Kwa mchezo na gani?
Alikuwa mchezo mgumu, amekuja ametuonesha mchezo mzuri. Japo refari naye sijui alikuwa anachezeshaje, lakini alhamdulillah tumemaliza game salama. Timu kubwa, timu kubwa na inaonesha uwezo wake. Na hilo limethibitisha kwa nini Yanga ana wachezaji wa timu kubwa na kwa nini Yanga imeitwa timu kubwa. Na mbeleni tunaenda kutimiza miaka yetu ile ya birthday yetu ya kuzaliwa Young Africans. Tasherehekea kwa furaha na imani. Umechezwa mpira mzuri sana, wameonyesha uwezo wao, japo walianza kupoteza muda mapema sana dakika za mwanzo, lakini mwishoni mwenye uwanja wake King. Kuna King wa CCM Kirumba ambaye ni Waziri Junior, lakini kuna King mfalme wa Chamanzi Mudathiri Yahya basi. Mara kadhaa ametuokoa mechi kama hii inayofanana kama hii dhidi ya Namungo alituokoa. Leo hii tena anakuja shujaa yule yule Mudathiri Yahya basi anashinda goli, wananchi tunaenda kileleni. Nani wa kutusumbua?
Watu ni kama walikuwa wanashikilia hivi ile koki kwamba game siishe
Game hatuwezi kuomba game isha, tushapata ushindi, sisi tulikuwa tunataka goli la pili. Labda wao ndo walikuwa wanataka warudishe.
kabla ya goli.
Kabla goli walikuwa wanaomba game ishe ni Makolo, Makoli Bwanji. Yaani Makolo Madunduka ndo walikuwa wanaomba game ishe. Lakini sisi kulikuwa furaha. Kiwale nakuita. Kiwale njoo. Njoo nakuita. Umeenjoy huja enjoy?
Nimeenjoy kwa sababu nimeangalia mpira ambao timu yangu iko mkoani, nyingine iko Dar.
Basi nashukuru. Kila mtu amefurahi.
Kuna kingine?
Unajua kuna ushindi ule.
Kuna kufurahi, subiri kwanza. Kuna kufurahi na kuenjoy. Vitu viwili tofauti. Enjoy.
Ndugu yangu, shida ya mashabiki wa Simba, tatizo la NB.
Subiri niku.
Unajua maana ya Kiingereza kufurahi na kuenjoy ndugu yangu, nenda. Sawa.
Sasa ndo subiri sasa.
Nenda Kiwale, nenda sawa.
Ndio maana nimemwambia kuna utofauti.
Tatizo la NB jamani. Kwa hiyo kuenjoy na kufurahi tofauti.
Kuna utofauti lugha za watu.
Mungu wangu we. Tatizo la NB.
Subiri sasa.
Tatizo la NB
Kuenjoy na kufurahi ni vitu viwili tofauti.
tofauti.
Lugha tofauti hapo.
Sasa kwani unasema vitu vivyo sawa?
Difa. Ukiambiwa two difference, kuna two afu na difference.
Basi umesoma. Basi Kiwale umesoma.
Ila Kibabage ndo kanifurahisha kuachana na yote.
Bwana yule mtu si tuna watu.
Kibabage tutamchukua tumpeleke Msimbazi.
Una hela kumchukua Kibabage Sheikh?
Msimbazi hela ipo.
Thamani ya kuosha nywele za Kibabage unalipa first 11 ya Simba.
Du.
Unaweza kumchukua Kibabage?
Kibabage tunamchukua. Labda nikuahidi kitu kimoja. Tunamchukua Kibabage, tunaenda kumchukua na Joe.
Kitu gani umekiona labda Kibabage? Kibabage kitu gani umekiona kwa?
Kibabage ni mchezaji anayejituma sana, ana fight. Yaani unaona kabisa ni yule mchezaji ambaye ni yule beki ambaye sehemu yoyote unamweka anacheza. Kibabage anacheza winga, Kibabage anacheza beki. Kwa hiyo beki yake ikiingia pale unaona kabisa ni beki ambayo ina faida. Na ndio maana kocha, subiri nimalizie, na ndio maana kocha akaona kabisa Lomalisa hawezi kumuofa kitu, hawezi kuofa ushindi pasipo Kibabage kuwepo.
Niwe mkweli ndugu yangu.
Ndio maana akamuingiza Kibabage ili namna vile anavyo overlap, akienda mbele, akitoa assist goal. Ndio maana goli limetokea kwake.
Umesema mnachukua Kibabage na nani?
Tunamchukua Kibabage na Jobu.
Jobu, Dickson, Shaka.
Dickson Job.
Ndugu yangu, subiri kwanza, unaota au ni kweli?
Pale subiri, Ni kweli hiyo iko wazi.
Hujalala wewe?
Ngoja.
Basi.
Hiyo iko wazi.
Thamani ya kumchukua, nakwambia thamani ya kumchukua Dickson Job ngumu sana. Socks anazovaa Dickson Job kiwanda chake kipo China. Thamani yake bilioni 2. Uwekezaji wa Simba unaweza ukamchukua.
Sasa sisi Simba tuna uwezo mkubwa sababu tuna tajiri, tuna wawekezaji.
Tajiri ndio ukuta uliojengwa.
Subiri, tuna tajiri, tuna wawekezaji. Ukuta ule.
Tajiri amejenga ukuta miaka yote, tuendelee.
Sawa. Kwa Joseph Guede leo amepata nafasi ya kucheza, mmeonaje kiwango chake? Bado tuendelee kumpa muda?
Joseph Guede ana jambo la kumpa muda. Ameshaonesha kwamba yeye ana kitu. Ni swala sasa hivi la yeye kuscore. Ameshakuonesha mikimbio yake, kashakuonesha yeye kumiliki mali, kashakuonesha kuficha mpira, kashakuonesha kukaba. Alichobaki yeye ni kuscore, na inshallah mechi inayokuja ana score. Si anakuwa nyuma yake ipo mwamba Stephane Aziz anampigia zina penetration.
Mimi kwa ninachakuaga nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yanga inaburudisha, inaongeza utamu. Yanga nusu ya maisha kwa kila mwanadamu. Kama wewe unabisha basi mwanda
wazimu.